Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Taka kamba. Na sisi ndio klabu ya kwanza Tanzania kwa ufungaji wa magoli toka ligi ya nchi hii ianze. Toka ligi ya nchi hii ianze ndio klabu ya kwanza kwa uzalishaji wa magoli mengi katika ligi. Sasa mwaka huu tunataka kuvunja rekodi yetu. Maana kila mwaka tunaweka rekodi. Tumeweka rekodi ya asisti karibu miaka 4 iliyopita, asisti zote zilikuwa zetu sisi. Sasa hivi tumekuja tena kwenye ufungaji wa magoli. Sisi ndio klabu ya kwanza kupata magoli mengi kuliko klabu yoyote. Kwa hiyo mwaka huu tunataka kuvunja rekodi. Badala ile goli zile 75, 74 tunataka kuweka goli 100 sasa mwaka huu. Na hilo linafahamika na ndivyo tunavyokwenda mwendo wetu.
Mtitu, mchezo wa kwanza wa ligi pamoja na michezo ya Ngao Hisani, mashabiki baadhi walikuwa washaanza kulalamika kutokana na mchezo ambao Simba walikuwa wanacheza. Inaonekana mnapata matokeo lakini mchezo mashabiki hawaridhiki nao. Vipi mpaka sasa hivi kwa ulichokiona na kile ambacho kinazungumzwa?
Shabiki wa Simba wala hakuna aliyekosa kuridhika. Ila waandishi ndio mnakuwa hamkuridhika kwa sababu mna agenda zenu. Lakini shabiki wa Simba yoyote. Halafu kuja swala la mchezo wa kwanza wa Ngao ya Hisani, ule mchezo ulikuwa maalum. Mechi moja, mechi ya pili fainali. Sasa mwalimu wakati mwingine anakwenda na mechi za mkakati. Ile mechi ilikuwa mechi ya mkakati ya kutafuta trophy tu. Hakuna swala la kucheza mpira mzuri wala. Sasa wale waliocheza mpira mzuri matokeo yake yametokea nini? Wamegongwa tatu.
Na nani hapa?
Waliocheza mpira mzuri ambao tumecheza nao fainali wamekataa kufungwa goli moja, kufungwa goli mbili, wamegongwa ngapi? Tatu.
Tatu vipi penalty?
Sasa kwani penalty hazihusiki? Man City kachukua ubingwa juzi pale Uingereza wa Super Cup. Ambaye alipocheza na Sevilla kashinda goli za nini? Si za penalty. Arsenal kashinda goli za nini? Kwa hiyo sio mabingwa wale. Hawakuwafunga wale. Au wametoka sare. Mpira una kanuni zake. Kanuni ya mechi zile dakika 90 hakuna mshindi, tunakwenda kwenye mikwaju ya penalti. Kama ingekuwa kuna ongezeko la muda wa nyongeza zingewekwa dakika 30. Napo pia hakupatikana mshindi, zinawekwa penalti. Ndio kanuni za mpira. Sio kwamba mpira zimeisha dakika 90 basi tulaze mechi tucheze kesho. Mpira hauna marudio, hasa fainali hakuna marudio. Sawa? Fainali inatakiwa ishe, kila mtu achukue chake, wamemaliza. Kwa hiyo sisi mechi ile ya ngao, nyinyi mnaona kwamba hatukucheza mpira mzuri. Robertinho aliingia na mfumo wa kwenda kuchukua trophy tu. Sasa tumekuja kuanza ligi. Kule mmesema dakika 180 hakuna goli. Tunakuja kwenye ligi tunamgonga mtu 4, mnasema mpira sio mzuri. Sasa mpira sio mzuri, mtu kafungwa 4, mnasema mpira sio mzuri, uwe mzuri vipi? Kwani mpira kinachotakiwa pale ni nini? Mpira baada ya kuchezwa pale kinachotakiwa magoli. Sawa? Unapofunga goli ndio unaonekana mpira upo. Lakini kama hakuna kufunga, ina maana mpira hakuna. Tulikuwa tunawasema ndugu zetu hapa Zanzibar.
Lakini mchezo tumezoea Simba pira biriani halionekani kama ambavyo ilikuwa linaonekana misimu iliyoishi iliyomalizika.
Misimu gani sasa? Ya Robertinho huyu au misimu gani? Kwa sababu Robertinho toka alipokuja katika nchi hii.
Loketo, lile samba Loketo,
Sawa, katika nchi hii toka alipokuja Robertinho hajafungwa mechi ya ligi. Si umenielewa? Sasa siku zote hizo alikuwa anafanya nini? Mlikuwa mnapata biliani? Anaingia na mechi za mkakati. Yaani yeye sera yake ni kwamba mimi sitaki kuruhusu kupoteza mechi. Basi ndio sera ya Robertinho. Sasa nyinyi mnaotaka biliani, juzi si mmeliona biliani ile? Mmeliona biliani tayari mnasema Simba akapoteza nafasi nyingi za kufunga. Mnataka nini sasa nyinyi waandishi? Sio sisi Simba. Sisi Simba tunaridhika. Kila anachokifanya Robertinho sisi tuko sawa kabisa. Lakini sasa nyinyi waandishi wetu nyinyi ndio mna matatizo na Simba. Sio sisi Simba tuwe na matatizo na Robertinho, hapana. Na hii tumeona ni mipango inasukwa ya chini kwa chini. Kwa sababu upande mwingine wakiona sisi tumesimama tunafanya vizuri, basi utengenezaga slogan yao ya kutuvuruga ili ionekane kwamba kocha hafai, afukuzwe kocha. Hafukuzi kocha pale. Sisi tunakwenda taratibu. Tunachotaka kwanza point. Manake misimu iliyopita tumekuja kuteleza na draw nyingi. Draw sare, draw sare. Matokeo yake tukakosa ubingwa. Sasa safari hatuachi kitu.
Tunaokota tatu tatu mpaka tujue mwisho wa tatu tatu zinaishia wapi.
Lakini mzee Mtitu, Simba kwenye eneo la ulinzi kumeonekana na makosa mengi sana, hasa pale kwa Che Malone. Licha ya kwamba timu inapata matokeo inashinda vizuri, lakini kumekuwa na makosa mengi sana. Huoni kwamba hii inaweza ikaikosti Simba mbeleni?
Hakuna beki ambayo hana makosa duniani kote. Pale Manchester kuna beki mmoja tena wa taifa katika nchi zile, sawa, lakini siku zote anaambiwa kwamba yeye ana makosa. Juzi kuna beki mmoja pale wa Chelsea walikuwa wanamtaka Liverpool, sijui beki sijui kaja akajifunga. Sasa yule naye umwambie kwamba hafai. Mpira forward anatafuta mistake ili aweze kupita kwa beki, na beki naye anatafuta kumzuia forward. Sasa wale tuliowafunga walikuwa na makosa au walikuwa hawana makosa?
Lakini hao maforward wakipata mistake haiwezi kuikosti Simba.
Maforward wepo wapate mistake.
Hizo ambazo mistake zinafanywa na mabeki wa Simba, maforward wakipata nafasi hawezi kuwakosti Simba mbeleni.
Ndo kama vile wanapata goli moja, goli mbili basi, lakini sio kupoteza mchezo. Haipo. Kupoteza mchezo haipo. Utafanikiwa kupata goli moja ya kufuta machozi. Hilo haina shida katika mpira. Kwa sababu wale nao wamekuja kucheza mpira watafuta magoli. Au tuache tu basi mpira wewe upande mmoja tuacheze Simba. Sasa akicheza Simba peke yake baadaye mtasema kwamba Simba haiwezekani ananunua. Ndio maelezo yenu. Sasa tunacheza wale nao wanapata goli, timu ina mistake. Hakuna timu ambayo haina mistake duniani. Iwe Brazili, iwe Amerika, iwe Uingereza, hakuna timu ambayo haina mistake. Lazima mistake, beki afanye mistake, forward afunge. Kwa hiyo timu tunazozifunga sisi na maana wanafanya makusudi ili Baleke afunge. Baleke anatumia akili yake, beki naye anatumia akili yake. Baleke akimuona akili yake haikukaa sawa anamnyosha.
Mtitu, wanakuambia ya kwamba mtani wako anakuambia wao hawajacheza na ndio maana wewe leo unatamba kweli kweli.
Wanaogopa, sio kwamba hawajacheza. Ratiba silipangwa, wote tulipangiwa ratiba. Huyu akianza leo, mwingine anacheza kesho, mwingine kilichowafanya waahirishe mechi nini? Kwa kucheza na ile timu ya timu B ya Yanga ndio naahirisha mechi. Kwa sababu juzi wamecheza A na B. Wale walikuja wamejitangaza kabisa, wanasema kwamba sisi bana wachezaji wengi wa kutoka timu hii ya Asasi wanaipenda Yanga vilivyo kabisa. Sasa hapo unategemea nini? Unaahirisha mechi kwa ajili ya timu ile?
Kwa unataka usemaje?
Nasema kwamba wasiwe waoga. Wasiwe waoga, wacheze mechi. Azam kacheza mechi hapa, baada ya kutoka hapa kaenda Ethiopia. Sasa kilichomfanyia ailishe mechi ni nini? Anaogopa nini kwanza ligi? Anavizia vizia kwamba mwenzie aanze aone ameanza mwaka huu kuna TAKUKURU ujue. Mwaka huu kuna TAKUKURU. Tena TFF wamefanya jambo la maana kabisa kutafuta TAKUKURU mapema na kulitangaza. Na wala wasifanye zihaka katika swala la wale TAKUKURU walete mambo ya uba, akipatikana mtu anyoshwe katika masuala ya rushwa katika michezo. Wala wasilete mambo ya urafiki, hakuna. Na halafu wenzetu wale klabu ile inayo history kama wenyewe wanavyosema kwamba klabu ya history, na wanayo history. Wanayo kiongozi wao mmoja alishawahi kufungiwa maisha katika mpira kwa rushwa. Nyinyi hamlijui vijana wa sasa. Marhumu mzee mmoja alikuwa anaitwa Makongoro, alipigwa maisha baada ya kuonekana kwamba kwenye mashindano ya vilabu Afrika Mashariki anapeleka hongo. Sasa wasiwasi na TFF nadhani wameona wasiwasi kwa klabu ile ile. Ile ile klabu ile ndio alikuwa na wasiwasi, akaona hapa sisi lazima tujitangaze sasa hivi, tuingie mkataba na TAKUKURU ili waanze kazi mara moja.
Mzee Mtitu, tunakuja kwako tena. Bwana Bro.